Nafikiri ni kiwango ambacho wao hawajakuwa nacho kwenye kipindi cha hivi karibuni, lakini walikuwa na moments nyingi ambazo zilikuwa na nyakati nzuri kwenye kiwanja, kwenye mechi ambayo wamecheza dhidi ya Young Africans, kwa maana ya jinsi ambavyo timu ilikuwa inacheza, utulivu ambao walikuwa nao, jinsi ambavyo walikuwa sahihi kwenye kufanya baadhi ya matendo ambayo ni muhimu zaidi kwenye mechi ya mpira wa miguu. Unaweza ukawa unawapongeza kwa maana ya kile ambacho walikuwa wanakifanya, hasa pale ambapo walikuwa wanaamua kutengeneza mashambulizi yao na jinsi ambavyo timu pia ilikuwa inazuia kwenye mechi kwa dakika zote 90. Unaitazama Tabora United ambao kwenye eneo la kuzuia walikuwa wako sawasawa sana, namba ya wachezaji ilikuwa ni kubwa zaidi, lakini kwenye mechi pia wamejaribu kutuonesha kwamba wameweza kuifunga Yanga kwenye mazingira ambayo magoli ambayo yamepatikana yamekuwa ni magoli ambayo yana utofauti hata upatikanaji wake. Kwa maana ya goli la kwanza ukiangalia jinsi ambavyo lilikuwa limefungwa ni goli ambalo niliona sio tu lilikuwa la counter attack, lakini ilikuwa ni goli ambalo limeanza kutengenezwa kuanzia kwenye eneo lao la kuzuia. Licha kwamba unasema ilikuwa ni timu ambayo ungetegemea kuiona ikiwa ni ya pili kiwanjani, lakini unaangalia display yao jinsi ambavyo walikuwa wanacheza, comfortability ambayo walikuwa nayo kwenye kupasia na kucheza pasi nyingi.
Hivi goli la kwanza wananchi hawajagusa mpira.
Ya goli la kwanza, angalia sehemu ambayo mpira unaanzia kwenye upande wa kulia kabisa mwa uwanja.
Hajagusa.
Ya tatu hiyo pasi.
Mchezaji wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne huyu anakuja kugusa hapo. Hii ni pasi ya tano.
Pasi ya nne hiyo.
Huyu ni mtu wa tano anagusa mpira.
Hii ya sita.
Anapokuja kuchukua, huyu ni mtu wa sita ambaye anaenda kugusa mpira bila Yanga kuweza kushika mpira. Maanake anayefuata pale ni mtu wa saba, ni huyu.
Huyu Chuku Chuku.
Huyu amegusa mara mbili. Then unaona bado move inaendelea kwa upande wa Tabora United mpaka nafika kwenye mtu wa mwisho. Nafikiri ni watu wachache ambao kugusa ule mpira wa Tabora United.
Yanga hawajagusa mpira huu.
Ya, na ni watu, ndio maana nakwambia waliogusa mpira ni watu wengi zaidi wa Tabora United.
Walikosa kugusa pengine ni wachache.
Wale waliogusa ule mpira, ambao kugusa ule mpira ni yule ambaye alienda kuomba kule juu.
Pasi 10.
Pasi 10.
Pigiwa pasi 10 kabla hajafungwa.
11 hadi goli.
11 si ndio anamalizia Chikola?
Hivi unajua ule mpira jana ukiwa unauangalia tu kwa kawaida hivi ulikuwa huwezi kugundua kama mateso yalikuwa mengi sana. Lakini ukikaa sasa, kwa sababu watu walikuwa wanatazama mpira na pressure. Ukikaa ukirelax hivi wengine sasa leo ndio watajua kwamba kumbe zilipigwa pasi 11 na
Sio ulikuwa unaangalia kama pressure. Sio pressure, yaani mlikuwa mnaangalia mpira kwa upande mmoja.
watu walikuwa wanaangalia mpira kwa upande mmoja. Kwa sababu wengi walikuwa hawajui kama mpira hujaguswa na mchezaji wa Yanga mpaka goli.
Yaani hata pasi 11 mpaka goli.
Ndio. Pasi 11.
Alafu mpira umegusa kwenye area zote, umeanzia kulia, umekuja kwa goalkeeper, umekuja tena pembeni.
Kushoto.
Ila mpishi wa ile goli ni huyu hapa namba 22. Huyu ndo mpishi wa ile goli. Amegusa mpira mara nyingi sana, ame direct mwelekeo wa mpira uende wapi.
Falia udongo.
Umeona Munganga pale katikati.
Manyanyaso yalikuwa mengi sana katika ile goli la kwanza.
Angalia anakuja kuingia tena hapo.
Ndio namba 22 mgongoni.
Yaani huyu ndo amehusika kwa asilimia kubwa kwenda kupika ile goli. Na unasifia zaidi kazi nzuri ambayo kaifanya Chikola kwenye mpira wake wa mwisho, sio? Ambao aliamua kutafuta engo ambayo Diarra ilimpa tabu. Angalia Yanga wakiwa kwenye shepu nzuri ya kutafuta kunyang'anya, sio?
Cheza sana mpira.
Wakati wao wanajaribu kunyang'anya, Tabora jana walikuwa bora sana. Yaani to be honest, Tabora jana walikuwa bora sana.
Kwa kuangalia sasa hivi marudio Rashidi au kwa jana ile?
Walikuwa na kazi nzuri sana kazini, No, nyinyi sio mnaangalia mpira kwenye upande mmoja.
Kwa kuangalia sasa marudio haya.
Unajua zinapocheza Simba na Yanga, wengi huwa mnakaa mnaangalia timu moja, yani nini inafanya. Lakini wengine huwa hamwatazami wanafanya kitu gani, si ndio? Na kuna kipindi hizi timu pia zinafanya makosa mengi, lakini kwa sababu mnakuwa tunaangalia sana mechi kwenye upande mmoja, kwa hiyo unakuta unaona kama wapinzani pia kuna muda wanakuwa hawakuwa bora. Lakini Yanga jana walikuwa na siku mbaya sana kazini na haikuwa namna nyingine yoyote, inamtokea kila mtu. Nafikiri ni hali ya timu kubwa kuingia kwenye peak na kukutana na situation kama hizi. Hali kadhalika hata Manchester City sasa hivi tunazungumza ni timu ambayo imepoteza michezo mitatu mfululizo.
Yeah.
Unaelewa? Lakini mtu mwingine katika fomu ya Manchester City, quality ya wachezaji waliokuwa nao ni ngumu kuamini kama Manchester City amepoteza mechi tatu mfululizo, sio? Lakini Young Africans wao walikuwa wanaamini iko siku watapoteza mechi, lakini sio kwa daraja la Tabora United.
Yeah, kabisa.
Sasa kwenye mazingira kama hayo, of course unaweza kuelewa situation ya baadhi ya wachezaji ambao kwao ni key player ambao walikosekana.
Na mazingira ambayo walienda kukutana nayo of course yalikuwa ni mazingira magumu sana, na baadaye kuumia kwa Azizi Andambwile akaendelea kufanya mazingira kuwa magumu zaidi. Na siku moja kabla ya jana nilizungumza kwamba Young Africans kuna kitu wanachokipitia kwenye mazingira ambayo utasifia zaidi safu ya ulinzi, kwa sababu safu ya ushambuliaji imekuwa haifanyi kazi vizuri kuliko safu ya ulinzi. Safu ya ulinzi imekuwa ikifanya vizuri kwa kulinda kidogo ilichokuwa nacho kuliko safu ya ushambuliaji kufanya kilichokuwa bora zaidi katika kutafuta alama tatu.